Mambo haya. Mimi mwanaume atakayeleta Mwenyezi Mungu ndo najua huyo ndo huyo atakayekuja nikimpenda mimi.
Mm.
Eh, ndo huyo huyo.
Bwana
Sina vigezo mimi. Awe yani yoyote. Yaani kwanza hapa yenyewe nishajishokea, najua na mshangazi.
awe anapumua.
Kikubwa haya napumua kiukweli. Yaani aje babu, bibi, ndefu zishuke hapo.
Aje nani?
Babu, babu mpaka bibi, babu, mjomba, kaka.
Wewe laana hizi unatafuta na mababu.
Hamna talana wamba mababu we, mababu.
Eh.
Usiongee.
Ushawahi kutoka na mbaba kwa hiyo?
Sijawahi.
Sasa mbona unasema unaweza?
Nasema yote aje, riski huwezi kuizuia. Sasa utazuia riski wakati umelapa umepangiwa kutoka kijana uolewe na mzee.
Abaya, sisi tunashukuru.
Haya, asante.
Haya.
Haya.
Swali la mwisho Tahiya, kile ambacho una miss kwenye ndoa sasa hivi unakikosa?
Eh. Hata simisi chochote.
Wow.
Kweli.
Simisi chochote bwana.
Haya.
Jamani, kwa elini.
Moja kati ya enjoyment ambayo unaipenda zaidi ni ipi? Enjoyment ambayo wewe yani ukipita ukakutana nayo huwezi kuiacha.
Jamani, mimi hata sijui nikwambieje.
Maana kuona unacheza.
Napenda muziki, napenda muziki, napenda kucheza, napenda kucheka, napenda kufurahi. Kwa watu wanasema ni kitu kidogo anajichekesha chekesha, hamna hivyo ndo nilivyo jamani, mnizoee. Sipendi kununa.
Asante.
Haya.
Mbona vibe sana?
Tumeshinda.
Mmeshinda ngapi wewe sasa hivi?
Tumeshinda goli mbili, nafikiri mchezo.
Eh?
Tumeshinda goli mbili.
Nani kafunga?
Wachezaji wetu bwana, mimi siwajui majina.
Ah, haya Tahiya, unawaangusha sasa mashabiki. Hujui mpaka nani mashinda.
Hamna. Kwa sababu wachezaji ni wageni, wachezaji ni wageni, kwa sijawakariri majina. Lakini ninachojua Kombolela tumeshinda.
Ulitegemea hiki leo je kushinda?
Yaani nilitegemea amekunja magoli, tulijua tunafunga Abigail goli 4.
Lakini inasadikiwa kwamba nyie Kombolela bwana uchawi unawasaidia sana.
Kabisa. Alafu leo sasa kinachoshangaza hatujaja na binti Msumi, lakini tumechukua goli 2.
Eh. Mm. Kwa amewatumia uchawi mmefanyaje?
Mpaka nakosea kuongea. Ametutumia uchawi WhatsApp.
Eh. Okay. So una lipi la kuziambia timu nyingine? Kuna timu unaiogopa wewe?
Hakuna timu tunayoiogopa. Nawaambiaje, huu msimu Kombolela lazima wachukue kombe.
Eh.
Yaani wajipange kukutana Kombolela, yaani lazima tunawapiga vidude tu.
Eh. Okay, Tahiya, na nataka tupige story kuhusu pia maisha yako ya kawaida ya filamu. Unaigiza vizuri sana kwenye Kombolela. Uhusika wako ule wa wewe hauoni ndugu yangu, mama yako hataki uende kwa mganga, shida nini jamani?
Mama yeye ni yule mambo mengi, lakini atakuja kuona mbele, kwa maana yeye mwenyewe si ataona.
Eh. Mm. Mm.
Kwa sababu mimi ghafla tu nilikuwa naona alafu nisione.
Eh.
Lazima naye Machele atamcheza. Lakini angekuwa amenielewa mimi, haya yote yasingetokea. Kwanza yule binti alipomweka pale Mwamini ndo kabisa mambo yazidi kuharibika.
Eh. Kwa nini?
Sasa yule Mwamini si ndo amepewa vitu alete nyumbani, unafikiri kuna kuaje? Hakuna kupona.
Tayari lakini si mshamfukuza pale nimeona.
Ewa, hapo kidogo tiba inaweza ikapatikana.
Mm. Na kule kwa baba yako vipi? Unapenda kwanza, unapenda kwa mama au kwa baba?
Mimi napenda kwenda kwa mama. Kwa sababu mama ndo amenilea.
Kwa nini? Okay.
Upande wa mama ndo mzuri zaidi kushinda wa baba.
Okay, pia nilisikia masuala, tuko Ramadhani sasa hivi. Tulisikia pia masuala ya ndoa yako. Ukasema sasa hivi bwana niko huru bwana, hutaki mambo mengine. Ni kweli uko huru au uko tena mume wako?
Ndio nimeachana na mume wangu, nipo single.
Uko?
Niko single.
Wanasema eti umeachwa.
Sawa, nimeachwa. Maana sitaki kuongea mengi.
Mbona una furaha sana? Unajua ni wachache sana.
Hamna. Mimi yule baba mtoto wangu, siwezi kuongea mengi.
Mm.
Wanachojua wao watu wafikirie wao, lakini mimi ninachojua nipo single.
Mm. Mm.
Kuachwa, kuachana yote ni matokeo. Si yule mimi alinioa. Kwa hiyo kama akisema nimeachwa sawa, nikimwacha mimi sawa, tumeachana sawa.
Mm.
Wanapokuja wao na swali lao na jibu lao ndo waende hivyo hivyo. Kwa hiyo siwezi kumwelimisha kila mtu.
Mm.
Tahiya, wanasema kwamba mabinti wengi mkishapata ustaa mnajisahau na familia zenu mnashindwa kuziendo kama zamani. Ndio comments ambazo tunakutana nazo mtandaoni wanasema.
Hapana, hapana, inategemea na mtu, lakini sisi tunatafuta kwa ajili ya familia zetu.
Mm.
Why tupate pesa alafu tuanze kuziweka mbali familia?
Mm.
Labda kwa wao, lakini kwa mimi hapana. Yaani familia yangu ndo
Ndoa
Ndoa.
kuhusu ndoa, mama, hayo ni matokeo ya ndoa. Yaani ndoa hata kama sio ustar, unaweza ukaolewa na ukaachika.
Mm.
Kuna watu hawana ustar, wameolewa mwezi tu na wameachika. Mimi nimekaa kwenye ndoa miaka minne.
Mm.
Miaka minne.
Sasa shida ya nini miaka 4 yote umekaa?
Riski imeisha, huwezi kulazimisha riski.
Tahiya, kuna interview yako moja nimeiona, mchizi wako umetoka naye mbali sana. Kuna ya kama mmedumu kuanzia mko sekondari.
Sana. Sana nimedumu naye sana, lakini huwezi jua kwenye hiyo ndoa labda mimi ndo nilikuwa navumilia mpaka ikawa miaka 4.
Mm.
Kwa hiyo mwanamke unajua akivumilia kuna muda anachoka.
Okay, kuna clip pia ulikuwa unacheza watu waka comment zikaanza. Kwa ndio alichokuwa nakitaka hiki.
Binadamu huwezi kuzoea kuongea. Mimi nimepitia mengi sana, kwa hiyo siwezi kumueleza kila mtu.
Mm.
Kwa hiyo acha nifurahi, saizi ni wakati wangu.
Mm.
Wao wache waongee kwa wakati wao wanavyojua, na mimi wakati wangu siwezi kumlazimisha kila binadamu aamini ninachokiamini mimi.
Okay, kwa udogo kabisa najua pengine hautapenda kushare maisha yako kwa watu, lakini kuna shabiki yako yuko Kigoma ndani ndani, huko Shinyanga, kuna tamani kufahamu pengine ni mambo gani kidogo tu ambayo alifanya ukasema man, hapa mimi ili uhusiano limenishia.
Mambo mengi siwezi kuongea. Mimi wewe nimezaa naye baba mtoto wangu.
Hivi una mtoto mmoja?
Eh, na mtoto mmoja. Kwa hiyo nijua ni kwamba mambo mengi, yani kikomo, unakijua kikomo? Hata anaweza akakufinya tu na kila siku anakupiga mangumi, ila siku akakufinya tu ukachoka.
Okay, mwana sasa hivi uko single, mwanamume gani yuko?